Tunaamini tutakwenda vizuri. Tumekubaliana tuhakikishe tunaweka mazingira wezeshi kwa wataalamu wetu ili wafanye kazi vizuri. Maeneo mengine tunao uzoefu, unaweza kukuta kati ya madiwani na wataalamu kidogo kuna misigano na mivutano isiyo na sababu, lakini sisi utaratibu wetu ambao tumeuweka, kama kuna jambo tunakaa chini. Mkurugenzi, hapa kuna jambo haliendi vizuri, tunakaa tunazungumza, tunaelewana, tunajenga hoja, kila mtu kwa upande wake. Anayezidiwa anaenda kwenye kundi la mwenzake. Hiyo ndio tumekubaliana. Lakini tunaamini Mheshimiwa DC umesema vizuri, hawa wakwetu wa idara wafanye kazi vizuri, kwa sababu naamini kila mtu ana maono. Hakuna mkuu wa idara ambaye anaamini mpaka anastaafu abaki hapo. Juzi Mheshimiwa Rais wakati anaapisha baadhi ya wateule wake alisema pamoja na utaratibu na kanuni na nini na miongozo kwenye maeneo yenu, jiongezeni, si ndio jamani? Mjiongeze wakuu wa idara. Naamini kila mtu ana ndoto zake, na Mafinga ndio itakutoa, ndio hivyo. Kuna watu ambao wametokea Mafinga wamekwenda vizuri, Mheshimiwa DC, na sisi itakuwa ni sifa kwa halmashauri. Tunakuta mkuu wa idara fulani ametoka hapa amekuwa amepanda, na kwa sababu madiwani hawa tumekubaliana lazima tuunge mkono Mheshimiwa DC ili kuhakikisha halmashauri tunaivusha hapa tunakwenda mbele zaidi. Lakini tunafanya haya Mheshimiwa DC, wewe unajua, pamoja na kwamba waheshimiwa wakuu wa idara na vitengo wana malengo, lakini hata halmashauri na malengo pia. Tunatamani kutoka kwenye halmashauri twende manispaa. Haya ndio malengo yetu. Tunatamani muda ukifika sasa Mafinga iwe manispaa na sisi tujione kama tumepiga hatua. Hatuwezi kukariri hapa yote kwa yote, tufanye ili twende mbele zaidi na sisi tukavuka. Lakini itakuwa heshima kwamba Mheshimiwa DC unaongoza manispaa. Sifa hata kwako pia, na haya ndio malengo yetu. Tunakushukuru sana mwakilishi wa katibu. Tumeongea mengi kama Chama cha Mapinduzi. Kwa bahati nzuri sisi wote tunafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi. Tunajua Mheshimiwa madiwani kwenye maeneo yao, na sisi tuna utaratibu zetu. Tunaendelea Mheshimiwa DC kufanya mikutano, kuendelea kusoma utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na hivi juzi kulikuwa na mkutano wa jimbo, waheshimiwa madiwani wote tulikusanyika Kinyanambo. Ulikuwa mkutano mkubwa kabisa wa kutekeleza kila mheshimiwa diwani kwenye eneo lake na mipango yake, na hayo tuliyoyasema chini ya mkurugenzi, kwa sababu ili miradi iende kuna fedha. Tutaendelea kuambia wananchi ili waepukane na maswali na kuona kwamba pengine serikali haijafanya kitu. Lakini mwisho si kwa muhimu, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, kwa kweli anatutendea haki. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu wateule wake.
Ubunifu zaidi kwa kutumia akili zetu, lakini pia kutumia resource vizuri, yani fedha tunazozikusanya na kuzitumia tuzitumie, tusimamie vizuri kama mlivyosema. Tunayapokea hayo yote. Najua Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezungumzia hizo fedha za nani zinazotoka serikali kuu na hizi za mapato ya ndani. Tunayapokea kwa kuwa yote ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba fedha hizi tunazokusanya tuhakikishe sisi kama halmashauri ya kwetu hapa 40% ni maelekezo tunapeleka kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo tunafanya hivyo, na sisi tulikuwa tumepanga kupeleka bilioni 1.7 kama mlivyoona kwenye makabrasha, lakini tumepeleka bilioni 2 na tunapokea ushauri wa ofisi ya Mheshimiwa wa ofisi ya Rais kwamba tuongeze ubunifu, tuongeze bajeti. Ni kweli kwa mwaka ule tunaposema tumekusanya bilioni 6, ilikuwa bilioni 5.5, tumekusanya bilioni 6.27. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama tungekaribisha tungekuwa draw na manispaa kwa sababu wao walikuwa na 6.3, lakini sisi tuna 6.27. Maana ukiround out utakuta 6.3. Kwa hiyo Mheshimiwa, niseme hivi, kwa kuwa hii 6.6 tulio budget tulikuwa bado tuko kwenye 5.5. Kwa mwakani tunaweza tukakuta tunapanga 7 na zaidi au hadi 8 kulingana tunavyoendelea. Sisi lengo ni kuhakikisha tuna buni vyanzo vya mapato, lakini tunahakikisha tuna bana tunafunga mivujo yote kama tunavyoenda sambamba na kuhakikisha miradi inaenda kiubora kama mlivyosisitiza. Hata hii hata akicheza kidogo na sisi tunaanza hapo hapo. Tunahakikisha miradi tusichafuke.
Miradi tutumie fedha, tunashukuru serikali inatuletea, basi na sisi tuwawakilishe vizuri sisi tunaosimamia kama watendaji.
Uongozi wa chuo cha Tusale Teachers Business and Planning College kilichopo mkoani Iringa wilaya ya Mufindi mjini Mafinga chenye ithibati na usajili wa NACTVET nambari REG mkwaju BETP mkwaju 084 na CU 140 unapenda kuwataarifu kuwa umeanza kudahili na kupokea wanachuo wapya kwa ngazi ya cheti na diploma kwa intake ya mwezi Julai hadi Septemba kwa mwaka wa masomo 2024 kwa kozi zifuatazo: diploma ya walimu wa shule za malezi awali na msingi, yani diploma in primary education, early childhood care and development, diploma in community development, diploma in procurement and supply. Lakini pia chuo kinatoa mafunzo kwa ngazi ya cheti kwa kozi za sekretario na kompyuta. Muombaji awe muhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au mwalimu mwenye cheti cha daraja la 3A au yoyote anayetaka kuhamia mwenye cheti cha MTA level 4. Hosteli ni bure, ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kwa maelezo na msaada zaidi piga simu namba 0754041510 au 0766366494. Wote mnakaribishwa.